Karibu gaseluta technology. Leo naenda kuonyesha namna ya kutuma WMZ kwa wakala. Hapo tunatumia webmoney. Utaingia kwenye application yako ya webmoney. Hakikisha ume login, utafika sehemu ya home. Moja kwa moja utaenda kubonyeza sehemu ambayo imekuandika transfer. Baada ya hapo utabonyeza kitufe namba 2 ambacho kimekuandikia to a pass. Naam, baada ya kubonyeza hapo, sehemu ya kwanza kabisa utajaza pazi ya yule ambaye unamtumia. Tuseme ni kwa mfano labda ni wakala, kwa hiyo pazi yake utajaza hapa. Baada ya hapo utakuja kujaza kiasi. Kiasi wanakuambia uanzie 0.01 mpaka 5.85 kulingana na kiasi cha fedha ulionayo kwenye akaunti yako. Kwa hiyo wao wanakalkulate moja kwa moja makato, kwa hiyo wanakuwekea kiasi ambacho wewe unaweza ukakituma. Baada ya hapo kuna sehemu hapa amekuandikia detail. Detail hapa ni kulingana sasa na wakala wako ambaye unamtumia ili aweze kukutumia kwenye line yako ya M-Pesa, mmekubalianaje? Aidha hapa unaweza ukajaza namba au ukajaza jina kulingana na wewe umekubalianaje na wakala wako. Kwa hiyo kwa mimi hapa, hebu ngoja nijaze, kuna namba moja hapa nijaze. Pia naweza nikamwandikia labda na jina hapa. Namna hiyo. Kuna kipengele chini hapa kimeandikwa transfer type. Hapa unaweza ukaacha normal. Ukiandika with code protection au with time protection kuna makato. Kwa hiyo ukiacha normal kutakuwa hakuna makato katika kipengele hiki. Baada ya hapo utajaza okay. Baada ya kubonyeza okay, utakuja kipengele kama hichi ambacho kimeandikwa confirmed required. Hapa hakikisha taarifa zako ambazo unazituma kama ziko sahihi. Angalia pazi, hakikisha sana sana pazi ambayo unamtumia yule mtu ambaye aidha atakuwa ni wakala au ni jamaa yako, kama umeamua kumekubaliana kutumiana. Hakikisha hii pazi hapa ipo sahihi kulingana na ambavyo umepewa. Baada ya kuhakikisha kwamba taarifa zote ziko sawa, bonyeza next. Baada ya hapo utajaza password ili kuweza kudhibitisha muamala wako uweze kwenda sawa. Baada ya kujaza password utabonyeza vema iliyoko juu hapa kwa ajili ya kudhibitisha. Namna hiyo mpaka hapo utakuwa tayari umefanikiwa kutuma kiasi hicho kwa wakala. Unaona hapo ni 9.5.90, lakini sasa hivi tumekuwa na 0.00. Kwa mpaka hapo kiasi kile ambacho nilikuwa nacho kwenye hii WZ upande wa webmoney tayari kimeshakwenda kwa mtu ambaye nimetegemea kumtumia. Aidha anaweza kuwa ni wakala au ni mtu yoyote ambaye nakuwa tumekubaliana katika upande wa kumtumia WZ ambao nilikuwa nao mimi, tuseme kiasi cha dola ambacho nilikuwa nacho mimi. Asante sana kwa kufuatilia video hii mpaka mwisho. Tuonane kwenye video zijazo. Usisahau kusubscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata notification za video mpya ambazo tutakuwa tume upload kwenye channel yetu ya gaseluta technology.